Tayari. Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Katika kijiji cha Nyanguge katikati hapa leo ni tarehe 8 mwezi wa 8 ambao ni siku ya 8/8, na wakati huo ni Simba Day. Tukiangalia nyuma huku inapendeza na inafurahisha sana, tukiwa tunaadhimisha siku kubwa sana ya Simba Day, na leo tutaweza kuonana na viongozi ambao ni watawi hili la Simba Day na ambao kwamba tutaweza kufanya mambo mengi sana, tutaangalia shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zikiendelea hapa kutokana na wanachama wa Simba wakiwa katika sherehe ambayo ni ya kusherehekea siku kubwa ya Simba Sport Club ambayo leo wao watakuwa wakitambulisha wachezaji ambao wanakwenda kuungana katika kikosi cha Simba Sport Club na mambo mengi sana tutayashuhudia. Lakini leo hawa watu wa Simba Sport Club ambao wanapatikana maeneo haya ya Nyanguge hawakutaka kubaki nyuma, wakaona ni bora waweze kufanya mambo mbalimbali hapa, na tutaendelea kufuatilia kipi na kitu gani kinaendelea katika siku ya leo ya tarehe 8 mwezi wa 8 ambao ni siku ya Simba Day. Asante sana. Tutakwenda kuonana na katibu wa tawi hili la maeneo haya ya Nyanguge. Unaona hapa tunasema kwamba Simba Sport Club tawi la Simba mpira Nyanguge. Asante sana. Tuendelee kufuatilia ili tujue tunakwenda kwa katibu sasa, tutamweleza mambo mawili mangapi. Habari yako katibu?
Ah, salama kaka.
Mambo yanaenda?
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema sana. Wanasemaje Nyanguge?
Ah, Nyanguge bomba.
Wana Simba, wana Simba kwanza wanasema unstoppable.
Unstoppable,
Moto unawaka.
Hatuziwiliki.
I say noma sana.
Kama kawaida.
Umejipangaje leo katika maeneo ya Nyanguge wana Simba kwa siku ya tarehe 8 leo?
Yaani Nyanguge inazizima muda sio mrefu. Nyanguge itakuwa wekundu.
Wekundu wa Msimbazi.
Yaani Nyanguge itakuwa nyekundu muda sio mrefu. Moto unawaka kama kawaida.
Tutegemee kuona kipi na kipi kwa siku ya leo Nyanguge kikiendeshwa na Simba Sport Club?
Kuna matukio mengi sana.
Ndio.
Sasa hivi tunawasubiri uongozi wa Simba mkoa uko njiani.
Ndio.
Unakuja Nyanguge.
Ndio.
Kuna kosta mbili.
Ndio.
Pamoja na aisi moja.
Ndio.
Inakuja viongozi wote wa mkoa pamoja na watu kutoka mkoani.
Ndio.
Kwa hiyo tunawasubiri hapa, tutaungana nao.
Ndio.
Baadaye tutafanya usafi.
Ndio.
Kwenye maeneo ya viunga vyote vya Nyanguge.
Ndio.
Baada ya pale tutakuja kufanya ufunguzi wa tawi letu.
Ndio. Ndio.
Na baada ya pale matukio yataendelea ukumbini.
Ndio.
Kwa ajili ya kuendeleza sherehe zingine na mambo mengine yanayokuja kuendelea.
Tumeweza Ndio.
ziko tayari.
Hii ni ratiba ambayo itakuwa imekamilika ambayo ameweza kuitaja hapa katibu wa tawi hili la hapa Nyanguge wa Simba Sport Club, anasema
unstoppable.
Hatari sana. Sisi tupo pamoja mpaka ukungu wenyewe uingie hapa.
Pamoja sana.
Tuko pamoja sana. Asante sana. Huyu tulikuwa ni katibu wa tuko naye hapa, tuko tukichukua mawili matatu kuhusiana na ratiba leo ya Simba Day. Wao watakuwa hapa katika viungo mbalimbali vya Nyanguge wakifanya usafi na shughuli mbalimbali kama kawaida jinsi ilivyo. Hapa niko na mzee wangu wa Simba Sport Club. Hawa ndio wakindakindaki, vikongo wa Simba hawa. Hawa ndio wazawa. Shikamoo baba.
Marahaba.
Mzima.
Mzima.
Leo ni siku ya tarehe 8.
Ndio.
Mwezi wa 8.
Ndio.
Tena sikukuu ya 8/8.
Ndio.
Sikukuu ya wakulima.
Ndio.
Na Simba Day.
Ndio.
Leo tunafanya mambo, Sasa nataka nijue leo mmejipangaje mzee?
Ndio. Kwanza ninapenda nijitambulishe.
Ndio mzee.
Kwa jina langu naitwa Stefano Magaga Mkingo, mtoto wa Shikano. Shikano ndio mama yangu.
Ndio.
Mimi ni mwana Simba tangia mwaka 1973.
Ndio.
Nijiunga na Simba nikiwa Dar es Salaam.
Sawa.
Sasa furaha ya leo siwezi kusema zaidi, lakini nilivyofurahi, nafurahi sana.
Unafurahi sana.
Nafurahi sana
kuona Simba Sport Club inatambulisha kikosi cha maangamizi ambacho umekipa jina Unstoppable.
ndio ndio Ya.
Hawazuiliki.
Yeah. That is the thing.
Ndio. Unategemea yapi kupitia kikosi cha Simba Sport Club?
Nategemea Simba itakuwa nzuri sana.
Ndio.
Kwanza nikija kuangalia safu ambayo iliyopangwa ni safu moja nzuri sana.
ndio, Ndio.
Yanga wali yetu.
Ndio.
Kwanza.
Pigo ambao waliolipata
Ndio.
Kwa kweli hawatasahau.
Watajifunza.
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 Basi tuko pamoja na mimi nitaendelea kukufuatilia ili tupate maneno mengine kutoka kwa wewe mzee ambaye ni mkongwe wa Simba Sport Club hapa Nyanguge na umejiunga ukiwa Dar es Salaam, si ndivyo?
Ndio.
Basi tuko pamoja mzee wangu.
Nashukuru sana.
Asante sana. Tunaendelea kupata mawili matatu huku tukiwa tunawasubiri uongozi wa mkoa wa Mwanza ambao huko njiani wakitambulisha wachezaji wao katika jiji la Dar es Salaam. Wakati huo huo Nyanguge wakizindua tawi la Simba Sport Club. Mapokezi makubwa sana mpenzi mtazamaji.
Kamekatika.
Tunatawanyika kwa ajili ya usafi. DJ, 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 DJ. Haijalishi tumekutana na tawi la wananchi, sisi tunafanya tu nini? Usafi.
Twendeni tuanzie sokoni, alafu tuje tumalizikie. Twendeni tuanzie sokoni. Sokoni kule twende.
Jamani, kama wewe ni mwana Simba chukua ufagio.